Wapo wangapi?
Hapana, lipo limoja tu.
Man U, yaani Man U kapigwa.
Unaniuliza mimi ni nani?
Sasa utamuoa huyo Sam, shemeji yako halali nyumbani.
Si yule jamaa ukimwona unahisi umekutana na pepo live.
Mdogo wangu sisi tumependeza.
Acha hizo Derrick, twende tukapande basi.
Basi huku tunapandaga treni, basi ni mjini. Afu mjini kuna wasichana wazuri. Mjini ni mbali.
Unajuaje mjini ni mbali wakati hata hujawahi kufika?
Mjini mimi nakujua, alinisimuliaga babu, alikujaga huku.
Du, Derrick ndugu yangu, acha masiara basi. Kwa babu yako kufika huku, unahisi na wewe ushafika huku?
Hivi umemuuliza Bryn alikuwa wapi?
Hapana, bado sijafanya hivyo. Kaja na mgeni wake. Afu ajabu eti anaongea. Mimi kwangu naona kama muujiza umetokea.
Najua mwanangu naenda kuua.
Mnashangaa nimevaa kama refa wa mieleka. Upo kwa stage kama hivi afu watu hawacheki. Inatakiwa waanze kucheza. Unaweka biti. Siku moja nililala porini, nikaona naota eti na maisha mazuri, nikastuka nikajisemea mimi ni Mungu mtakatifu. Kuna njozi unaota mpaka unasema sitaki kurudi, nataka niendelee na njozi yangu huko huko. Kuna siku eti nimewahi kuota kuwa nimemoa Liana. Liana huyu huyu, na ninamlingia balaa, ananiogesha, ananilisha, bado namsaliti.
Nilijua tu lazima watu wacheke mpaka wavunjike mbavu ndugu yangu.
Nimeona.
Unajua leo nilikaa karibu na Subira, alikuwa na rafiki yake.
Lazima alikuwa na Anna.
Lakini nilishindwa kabisa kumwambia chochote kile.
We mwambie usimwogope.
Lakini rafiki yake alinichangamkia sana hadi alinipa namba yake.
Amekupa namba?
Shoga yangu, unajua nampenda sana Bryn lakini hata simuelewi.
Pole shoga yangu, we sawa tu na mimi. Nampenda sana yule chizi Derrick lakini ndio hata anielewe.
Shoga yangu, kesho twende night club tutawaona tu.